Karibuni katika kipindi cha Tujengane na Pamela. Mimi naitwa Pamela. Tuko hapa katika kujengana. It is so good to be in this space and mimi si expert but tunaongelea life in general. Let it be health wise, mental wise, relationship wise, in all aspects. Kwa today nimeona tuongelee au tutaenda kudiscuss kuhusu maisha ya singleness. Ninaenda kuongelea experience yangu, what I did when I was single, how I felt, na hopefully inaweza kumtouch mtu out there kufanya hivi vitu. Kitu cha kwanza ambacho kinakuwaga very sort of annoying na watu probably wanakuwa hawajui, ukiwa single watu wanakuwa wanauliza sana, bado uko single? Bado hujaolewa? Huna mtu tu? Ni one of the questions ambazo I find ina annoy watu wengi sana. And kwa wewe ambaye kama una mtu au umeolewa, please stop asking that questions kwa watu ambao wako single. Na kwa mtu ambaye yuko single, usitilie maanani, usitilie maanani, na at the same time tafuta namna ambavyo unaweza ukakaa na amani yako. Kwa hiyo kama kuna majibu fulani ambavyo unaweza ukawa umejiwekea kwamba mimi mtu akiniuliza itabidi tu niwe na wajibu hivi, usiwe rude, usionekane labda kama una kiburi, ila tu kwa kuna hekima fulani ambayo unaweza ukasema okay, nikijibu hivi itamfanya huyu mtu asiniulize tena, ila at the same time chukulia tu kama ni jambo la kawaida. Watu wanakuwa hawajui jinsi gani ambavyo inakuwa inamuumiza huyu mtu, wewe mwenyewe labda, ingawa najuaga wengine inaweza kawa labda haiwaumizi, lakini najuaga asilimia kubwa watu wanakuwa wanaboreka kusikia hayo maswali. Unamuuliza mtu bado tu uko mwenyewe, utafikiri hajui kama yuko mwenyewe au utafikiri hajui kama hana mtu. Kwa hiyo please, kwa wewe ambao uko single, kama kuna una face those kind of questions mara kwa mara, tafuta namna ambavyo unaweza uka keep your peace, ambavyo unaweza ukasema okay, mimi nitakuwa na wajibu watu hivi ili tu wasiniulize zaidi. Singleness ni it's a blessing kwa sababu ni stage ambayo lazima kila mtu apitie kabla hujapata mtu. And kama uko single, kuna so many things inabidi ufanye kama a single person, kana kwamba hata mpaka hapo utakapoingia katika ndoa ukawa na mwenza wako usijute, you know? Sio unaingia tena katika ndoa alafu unaweza unafanya mambo ya usingleness, tutakushangaa. So enjoy your singlehood. Single time you don't share your money with anybody. You don't have kids, you know. You can go any place you want. Unaweza ukaenda sehemu yoyote ile bila kuomba ruhusa. Singleness ni wakati wa kujitambua na kujijua, kujistudy. Mm? Ni wakati wa kuenjoy na kutafuta hobbies za kufanya. Ndio. Ngoja niende niongelee mambo ambayo niliyafanya wakati niko single, kana kwamba haikunipa mimi mwanya wa kuwaza why am I single, mbona niko lonely? Mm? Kitu cha kwanza ambacho kinamfanya mtu anakuwa anaboreka ni kwa sababu unakuwa unawaza sana huo usingo wako, au unakuwa unawaza sana nitampata mtu lini, au mbona hawa wenzangu wanaolewa mimi siolewi. Let me tell you, ngoja nikuambie rafiki, kama uta keep yourself busy, kama utatafuta hobbies za kufanya na places to go, hautakuwa na muda wa kuwaza kwa nini uko single. Kitu cha kwanza, travel. Kama ni mikoani, travel. Go visit places. Itapanua akili yako, itakufanya uwe busy, itakufanya uwe very interesting to be around. Cha pili, huu ni muda mwafaka na muda mzuri sana wa kutembelea ndugu. Weekend ikifika, kama unajikuta tu huna chochote cha kufanya, una ndugu mkoa wa aina yoyote ile, sio mkoani tu, mji huo huo, lakini kwa watu sisi ambao tunaishi Dar, unakuta kuna watu labda anakaa Temeke, mwingine anakaa Masaki, mwingine anakaa Tandale, mwingine anakaa Mikocheni. Kwa hiyo weka mikakati ya kusema kwamba tembelea ndugu. I used to do that. I am saying this because mimi nilikuwa sina muda wa kudwell into my singleness kwa sababu I was so busy Kutembelea ndugu, get to know ndugu, get to know them, piga nao story. Kitu kingine, tafuta hobbies kama nilivyosema. Kuna so many things ambazo unaweza ukafanya. Nenda swimming lessons kama hujui kuogelea, kuna one to one swimming lessons, kuna sehemu nyingi sana hapo ulipo ambapo kuna swimming pools ambazo unaweza ukaenda ukajifunza kuogelea, ni kitu kizuri sana. Fanya mazoezi, soma vitabu, jijengee tabia ya kupenda kusoma vitabu, inapanua akili yako na itakufanya uwe interesting. Unajua ukiwa unafanya vitu, ukiwa busy, utakuwa a very interesting person to be around, kwa sababu utakuwa una vitu vingi ambavyo utakuwa unaweza ukaviongelea. Ila ukiwa ni mtu ambaye ni unaenda chuo unarudi nyumbani unakaa, unaenda kazini unarudi unakaa, upo upo tu, obviously utapata muda mwingi wa kujifeel sorry, wa kujiona kwa nini mimi niko single, na we can smell you, kana kwamba mtu akija akawa anaongea na wewe, hata kama unakuwa very cautious, hutaki kuongea kusema, unaonekana uko desperate. Why? Kwa sababu inaonekana kile kitu ambacho unakuwa unakiwaza ndio kile ambacho kinakuwa kinatoka. Lakini imagine you're visiting all these places, you're reading books, you're doing your hobbies, you are happy, every being, yani kila hormone ndani ya mwili wako it's like it's happy happy. Kwa hiyo unakuwa tu very interesting to be around. Kwa hiyo tips, please go out, visit places, travel, read books, paint if you have to, color. Kuna coloring books za watu wazima za over 18 zipo. So tafuta hobbies, kuwa busy. Kingine, ni bahati mbaya, kuna watu ambao wako single alafu wana hasira. I'm sorry, usiwe na hasira, your time is coming. Na kama nilivyosema, kuwa single ni stage ambayo kila mtu anaipitia, ni stage ambayo unaipitia kabla hujapata mtu. Ni stage ambayo unakuwa unaandaliwa na inabidi na wewe mwenyewe ukubali kuandaliwa, kana kwamba do the things ambazo single people do. Go out, read books, learn about yourself, find what you like, what you don't like. Lakini ukichagua kukaa katika sadness na kujifeel sorry kwa muda mrefu, unaweza ukajikuta unakaa katika hiyo stage muda mrefu sana, kwa sababu unakuwa hujapata lesson ambayo unatakiwa upate hiyo lesson. Unaona eh? Unakuwa kama hauko ready, na anytime ambako mtu hata akitaka kuja au hata environment, nature, Mungu akaamua kucreate labda upate, inakuwa yani environment au nature inakuwa not friendly for you to get somebody kwa sababu you're not ready. Ila kama uko ready, automatically utapata mtu wako sooner. Ila kama ni mtu mwenye hasira, wa kujiuliza, wa kujifungia, hata nature haita respond to that energy, kwa sababu hata huyo mtu utakayempata hautakuwa na anything to offer because yani mwili wako, your being imezoea tu kuwa na mawazo mawazo na kuwaza when am I getting married, inakuwaje, wanaume wako wapi, you know. So do yourself a favor, act single, fanya vitu ambavyo single people do, be happy, go out, enjoy, don't act desperate, na mtu wako atakuja before you know it. Trust me. If you were somebody else, would you like to be with you? Kama wewe ungekuwa mtu mwingine, ungependa kuwa na wewe? Ngoja niweke hii kiwepesi. Wewe msichana ambaye I believe you are keeping yourself very neat and very interesting, and you're a very kind lady, I believe. Je, kama mtu mwingine, kama wewe ungekuwa mtu mwingine, ungekuwa able to be friends with you? Are you pleasant? Are you kind? Are you friendly? Are you interesting? And you don't really have to be like over like joyful or uwe very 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 interesting, but at least yani mtu mwingine akija kukaa na wewe, are they going to be bored? Like, or do you have anything nice to offer? I am saying this Huu ni muda mzuri wa kuchunguza mawazo yako ya kusema, okay, nikiwa nakaa mwenyewe, what am I thinking? You know? And ni vitu gani ambavyo ningependa kuimprove, like ku add value in my life. Je, do I need a course? Au kuna vitu ambavyo nahitaji kuimprove katika maisha yangu kitabia, labda mimi naongea sana, au mimi ni muongo sana, au mimi nina tabia fulani ya hasira hasira ambayo inakuwa obviously inakuwa inakera hata marafiki zangu, kana kwamba I think labda I'm losing friends au I'm losing people in my life, au nakuwa nagombana gombana sana na watu. So just question yourself, if you were somebody else, wewe kama ungekuwa ni mtu mwingine, ungeweza kuwa na wewe? Like mimi sasa, kama ningekuwa mtu mwingine, je, ningeweza kuwa na mimi? Am I nice? Being nice is nice. Am I kind? Am I interesting? Like, am I a jokey jokey person? Do I like to keep people happy? Joyful? Aim to be that. There's room to improve. Kuna qualities, obviously, as we are growing, we can unlearn na tunaweza tukalearn, kwa sababu kuna qualities nyingine ambazo unakuwa umezaliwa umezikuta around your household, zikawa zako, lakini unaweza ukazitoa, uka unlearn, alafu ukajifunza nyingine, ukajifunza how to be joyful. It's ni mentality thing. You just have to tune your mind uweze tu kuwa joyful. How can I be like friendly? There's words that you have to say to people around you so that you can be friendly, kwa sababu hata mtu ambavyo anakuwa anakuja katika maisha yako kuwa mpenzi wako, you have to be pleasant, you have to be saying things that are nice to them so that they can feel loved and at peace. So single person, huu ni muda wa wewe to improve yourself, to be pleasant, to be kind, and just aim to be the best version of yourself. Because I'm sure you're a good person, but just improve. Improve. Na hapo hapo ni just to be intentional, kujiboresha, hata kiakili, kujiboresha kimarafiki, kujiboresha kikazi. Na nasema kujiboresha kimarafiki kwa sababu marafiki wanakuwa wana influence sana katika maisha yetu. Wewe kama una hang na certain type of people ambao unaona kabisa influence yao si nzuri, sometimes unaweza kujikuta labda unakuwa labda na marafiki ambao ni wambea sana, like wanapenda sana kusema watu. Wewe na wewe automatically utajikuta unaongelea watu, and it's such a negative turn off energy. You don't need that. Kaa na watu ambao, kwa hiyo ni muda wa kujiboresha, like okay, sitaki kuwa na marafiki wa aina hii, nitawa reduce. Nita spend time na watu ambao wanakuwa wanaongelea labda current issues au mambo ya biashara, mambo ya familia na mambo ya aina yoyote ile. Kwa hiyo aim to be the best version of yourself in every area, improve katika kila area, kimarafiki, kikazi, kitabia, just improve yourself as a single person. These are some of the things that I did na nilienjoy nilivyokuwa single. Kana kwamba sikumbuki kupata muda wa kuwaza why I don't have somebody in my life, kwa sababu I was so busy. My family can testify to that. Like, nilikuwa very busy, like with hobbies, Monday to Monday, with church issues, with going out, with traveling, with reading. Kana kwamba I just sikuwa na muda wa kupoteza kusema kwamba nawaza kwa nini sina mtu. Na hata kama mtu alikuwa akiniuliza, oh, bado hujaolewa, marafiki zako wote wanaolewa, wewe bado tu. I always had amazing answers, and I am sure for those who have received those answers, no. One of my answers was, mbona ninaye? Very soon, very soon, don't worry. Yani wewe subiri tu na mchango wako. Hapo sina mtu wala hata si, yani sioni dalili. Lakini I just, hii ilikuwa inanipaga tu peace, I think. Yeah, ilikuwa inanipa tu peace kwa sababu nilijua there's somebody out there, and if it is time, it will be time. But for now, I am single. I just have to live life. My life doesn't stop because I'm single. So my answer was always like, yeah, yupo, yupo, even though hayupo.
Kwa hiyo hata mtu alikuwa akija the second year akiniuliza, "We kila siku unasema yupo, yuko wapi? Mbona hujitambulishi?" Nawaambia subirini, mambo mazuri hayataki haraka. You know? So people stopped asking for those who asked for. Wewe kama kuna majibu ambayo unaona yanakusaidia, just to keep it. Kama nilivyosema mwanzo, tafuta jibu ambalo litakuwa litakufanya wewe unakuwa na amani. Usijibu watu vibaya. Just jibu hata kama ni mama yako, shangazi yako, mjomba wako, they keep on asking, tafuta majibu ambayo yatawafanya wasikuulize ulize sana, na keep your peace, like keep your peace. Hata kama ukiwaambia kwamba nikimpata you'll be the first to know, yani nikimpata tu utakuwa wa kwanza. Kwa hiyo just chill, usiulize tena, nitakwambia. Tafuta majibu ya kuwajibu. Enjoy your singleness, enjoy your singlehood. It is just a stage ambayo lazima uipitie. In the meantime, learn and learn things ambazo unatakiwa ku unlearn, na utapata mtu at the right time. Mpaka hapo utakapoonana tena, I wish you all the best and yes, bless you. Stay at peace. Have fun. Bye.